إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول جل وعلا: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ndugu zangu katika iman, mufassirin wa Qur'an wakikuwemo Ibn Kathir, At-Tabari, Ash-Shawkani na wengineo wanatueleza kuwa mushrikin wa Makka walimjia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wakamwambia, qalu li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuja wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ansub lana rabbak, ewe Muhammad, tupe nasaba ya Mola wako. Kama tunavyojua Wakristo wanaamini kuwa Isa, wao wanamwita Yesu, ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Mayahudi wanaamini kuwa Uzair ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Mushrikini wa Makka wanaamini kuwa malaika ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu. Sasa wanakuja wanamwambia Rasulullah, ewe Muhammad, tupe nasaba ya Mola wako. Unaposema nasaba unamaanisha kuwa kutakuwa na mtoto, mtoto huyo atakuwa ana baba, hivyo huyo mtoto amezaliwa na kesho mtoto huyo atakuwa naye atazaa, itapatikana ile nasaba. Ansub lana rabbak, tupe nasaba ya Mola wako, wanamwambia Rasulullah. Faanzala Allah, Mwenyezi Mungu akateremsha Suratul Ikhlas. Anaambiwa Mtume Muhammad, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ikateremka Suratul Ikhlas. Fa bismillahi nabda, kwa jina la Allah tunaanza. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu kesho insha Allah ni aljanna. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sa'ala Allah aljannata thalatha marrat qalat aljannatu allahumma adkhilhu aljanna. Mtume asema anayemuomba Allah pepo mara tatu, ukasema Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, qalat aljanna, janna pepo usema Allahumma adkhilhu aljanna. Hal kadhalik anayemuomba Mwenyezi Mungu amkinge, amlinde, amwepushe na moto mara tatu, qalat an-nar, nao moto hujibu ikasema ya Rabbi, mwepushe na moto, mkinge na moto. Fa bismillahi nabda, tunaanza. Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, tunasema siku zote sahaba ni mtu ambaye amemwamini Rasulullah kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah Wa anna Muhammadan rasulullah, na akamuona Rasulullah. Huyo ndio anaitwa sahabi. Abi Sa'id al-Khudri ni mmoja katika masahaba. Unaposema huyu ni sahaba, unamalizia kwa kusema radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Asema anna rajulan sami'a rajulan yaqra qul huwa Allahu ahad yuraddiduha, kuna mtu alimsikia mtu mwingine akiisoma qul huwa Allahu ahad usiku, yuairudia akiirudia. Falamma asbaha, yule aliyesikia, yule aliyemsikia mwenzie ambaye anaisoma huku akiirudia, jaa ila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhakara dhalika lahu, akamweleza kuna mtu jana usiku mzima alikuwa yuairudia qul huwa Allahu ahad, wa kaanna ar-rajula yataqaluha, kana kwamba huyo mtu anaiona kwa sura hiyo ni amali ndogo, kwa yule amerudia tu qul huwallahu qul huwallahu. Wa kaanna ar-rajula yataqaluha, kana kwamba ameona huyu amesoma sura ndogo hii. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Sikia, man alqail? Rasulullah alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Asema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, innaha lata'dilu thuluth alquran, hakika hii qul huwa Allahu ahad inalingana na thuluthi ya Qur'ani. Qur'ani ni juzuu 30. Juzuu unapoisoma ni kana kwamba wewe sawasawa na mtu ambaye amesoma juzuu 10. Sijua nifahamu, narudia. Mtume asema anaapa kuwa hii Qur'ani inalingana na thuluthi ya Qur'ani. Katika hadithi nyingine, leo maudhui yetu ni Suratul Ikhlas. Unamkuta mtu huteleza ulimi, kuteleza kule inawezekana kukampelekea kuwa awe anafanya haramu, anatamka ya haramu, anakwambia ah, bwana msikiti yule siku zote qul wallahu. Akhi alkarim, dini yetu si siasa, na Alquran ni maneno ya Allah jalla jalaluhu, amemteremshia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Isiwe lolote wewe ambalo umezoea kulizungumza maskani unapokuwa na watu ukalipelekea mpaka kwenye Qur'ani. Ittaqillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ayujizu ahadukum an yaqraa fi lailatin thuluth alquran. Mtume asema hivi, mmoja wenu anashindwa kusoma thuluthi ya Qur'ani ndani ya usiku mmoja? Theluthi, yani kama kusema mtu katika usiku asome juzuu 10. Qalu, wakasema wa kaifa yaqra'u thuluth alquran, vipi ya Rasulullah mtu ataweza kusoma theluthi ya Qur'ani? Qal, Mtume akasema qul huwa Allahu ahadun ya'dilu thuluth alquran. Yupi huyo miongoni mwetu anayeweza hilo? Yupi ya Rasulullah? Juzuu 10 katika usiku mmoja. Mtume akasema qul huwa Allahu ahad ya'dilu thuluth alquran. Akasema qul huwa Allahu ahad, yani hii Suratul Ikhlas Inalingana na theluthi ya Qur'ani. Twaifasiri thuluth al-Qur'an. Nini maana ya thuluth? Yani kizungu waita one third. Nini maana yake? Mufassirini wanatuambia, mmoja wao ni Al-Mazari asema maanah anna al-Qur'an ala thalathati anha, Qur'ani imegawanyika sehemu tatu: qisas wa ahkam wa sifatu Allah ta'ala. Katika Qur'ani msahafu kuna visa, kuna hukumu, maamrisho, makatazo, wa sifatu lillahi ta'ala, na kuna sifa za kumsifu Allah, yani hapa at-tauhid. Sasa yueleza qul huwa Allahu ahad, ay suratul Ikhlas allati awwaluha qul huwa Allahu ahad, ambayo inaanza mwanzo wake ni qul huwa Allahu ahad, mutamahidatun lisifat. Qul huwa Allahu ahad hii ni halisi takatifu, inaeleza sifa za Allah. Fahiya thuluth wa juz'u min thalathati ajza, hivyo ni theluthi imegawanyika, yani ule utukufu wake, maneno yake qul huwa Allahu ahad, tafsiri yake imechukua thuluthi ya Qur'ani. Katika vita kuna ghazwa na kuna saria. Unaposikia ghazwatu Badr, ghazwatu Uhud, ghazwa Tabuk, huwa ni vita ambavyo Mtume mwenyewe ameshiriki na masahaba zake. Katika ghazwat Badr Mtume alishiriki, katika ghazwat Uhud, ghazwat Tabuk, ndio zinaitwa ghazwa. Halafu kuna saria. Saria huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ametoa jeshi, lakini yeye hakwenda nao. Hii ndio inaitwa saria. Aisha radhiyallahu anha, man Aisha? Ummi, ummuka, ummul mu'minin. Nani Aisha? Aisha ni mamangu, Aisha ni mama yenu, Aisha ni ummul mu'minin radhiyallahu anha wa ardaha. Aisha Allah amempa memory ya ajabu. Leo mimi na wewe mpaka namba za watu hatuzijui. Imekuwa wewe you are all out dependable on your mobile. Wewe waitegemea hii mobile sasa kwa kila kitu. Aisha radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amempa memory kiasi ambacho mtume akitamka yeye huwa shahifadhi. Aisha ule udogo wa umri wake, ilmu alionayo leo wewe ni kukusanya maulama ili waifikie ilmu ya Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Sasa atuambia mama yetu Aisha anna nabiya sallallahu alayhi wasallam ba'atha rajulan ala sariya, Mtume alitoa kikosi kikenda katika saria ambalo yeye hakuhudhuria, yani hakukuweko katika hivyo vita. Ikawa komanda wao huyo aliyechaguliwa kuilid, kuongoza lile jeshi, yaqra'u li ashabihi fi salatihi fayakhtimu biqul huwa Allahu ahad. Yeye kila akiwasalisha, akishasoma al-Fatiha, akisoma sura yoyote anaisoma, akimaliza hiyo sura lazima asome qul huwa Allahu ahad, lazima akhitimishe. Hizi ni katika as-salawatu al-jahriya, fajri, maghrib na isha. Atasoma sura baada ya al-Fatiha, akimaliza lazima asome qul huwa Allahu ahad. Falamma raja'u, wale masahaba Waliporudi kwa Mtume, dhakaru dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallam, wakamweleza Mtume kuwa huyu kiongozi wetu anapotuswalisha baada ya Al-Fatiha usoma sura, lakini lazima amalizie kwa suratul Fatiha. Mtume akawaambia, saluhu li ayi shay'in yasna'u dhalik, muulizeni kwa nini anafanya hivyo. Fasaluhu, wakamuuliza. Faqal, akasema liannaha sifatu rrahman. Hii qul huwa Allahu ahad inaeleza sifa za Arrahman, mwingi wa rehma. Wa ana, na mimi, uhibbu an aqraa biha, na mimi napenda kuisoma hii qul huwa Allahu ahad kwa vile inaeleza sifa za Arrahman. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, isikie jawabu ya Rasulullah. Mtume akasema, akhbiruhu, mpasheni habari, mwambieni anna Allaha yuhibbuhu. Sallu ala Rasulullah. Akhbiruhu, mpasheni habari huyu, anna Allaha yuhibbuhu, kuwa Mwenyezi Mungu kwa hilo Allah anampenda, anapendwa kwa sababu yeye anaipenda qul huwa Allahu ahad. Asual, suala ambalo linajitokeza, hal ana, hal anta, bal hal nahnu nuhibbu suratul Ikhlas, nuhibbu qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Huyu amemwambia Rasulullah, mimi naipenda kwa sababu ni katika sifa za Ar-Rahman. Wa ana uhibbu an aqraa biha, mimi napenda, mapenzi yangu ni kuisoma qul huwa Allahu ahad. Faqala an-nabii, Mtume akamwambia akhbiruhu, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, anna Allaha yuhibbuhu, Allah anampenda. Bado sijakuuliza kama waipenda Qur'an, huko ni mbali. Najiuliza nafsi yangu, naiusia nafsi yangu, usi nafsi bitaqwa Allah thumma usikum bitaqwa Allah. As-sual, twaipenda sisi qul huwa Allahu ahad? Katika siku za Mtume kulikuwa na makundi mawili, kulikuwa na Muhajirin na Ansar. Muhajirin hawa ni wale ambao wamehama na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakahama naye wakenda naye mpaka Almadinatul Munawwara, tayyibatu tayyiba Taba, ilikuwa ikiitwa Yathrib. Mtume alipofika akaibadilisha jina akaita Madinatul Munawwara, tayyibatu tayyiba Taba. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema kana rajulun min al-ansar. Ansar ni watu wa Madina. Kana rajulun min al-ansar yaummuhum fi Masjid Quba, yeye ndio alikuwa imamu wao katika Masjid Quba. Masjid Quba ndio msikiti wa kwanza aliyoujenga Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuhama. Unaposema ameujenga, ameshiriki biabi huwa wa ummi Rasulullah. Masjid Quba alikuweko mtu katika Muhajirin, katika al-Ansar, katika watu wa Madina, yeye ndio alikuwa imamu katika Masjid Quba. Fakana kullama iftataha suratan yaqra biha Lahum fi salah mimma yaqra'u bihi iftataha biqul huwa Allahu ahad. Yule wa kwanza tuliyemtaja alikuwa husoma sura, akimaliza kusoma sura husoma qul huwa Allahu ahad. Huyu aliyeko Masjid Quba ilikuwa akishamaliza waladhdallin amin, kwanza huanza na qul huwa Allahu ahad, halafu husoma sura nyingine mpaka aimalize. Thumma yaqra'u bi suratin ukhra, kishamaliza qul huwa Allahu ahad husoma sura nyingine. Wa kana yasna'u dhalika fi kulli rak'a, katika kila rak'a. Hapa tuzungumza zile rak'a mbili. Fakallamahu ashabuhu wa qala innaka taftatihu bihadhihi sura thumma la tara annaha tujzi'uka hatta taqra'a bil ukhra. Wale masahib zake walioko nayo wakamwambia, hakika wewe kila unapomaliza Al-Fatiha unaanza kusoma sura hii, yani ile qul huwallahu ahad lazima wewe uisome. Fa imma wamwambia an taqra biha wa imma an tadaha wa taqra bi ukhra, ya imma usome sura moja au hii uiwache, yani kana kumwambia hii ada iache. Faqal, yule mtu akasema, ma ana bitarikiha, sitoacha. In ahbabtum an aummakum bidhalika fa'alt, mkitaka mimi niendelee kuwa ni imamu wenu basi nitaendelea vivi hivi, nitaanza na qul huwallahu ahad, nitamalizia na sura nyingine. Wa in karihtum taraktukum, mkikataa basi nitawaacha. Wakanu yarauna annahu min afdalihim, wao walikuwa wanajua kuwa huyu ni mbora wetu katika kusoma Qur'ani. Wakarihu an yaummahum ghairuhu, wakaona kuwa si sawa kuwa tuongozwe na imamu mwingine. Yashawaambia mwataka ni hivi, hamutaki basi tafuteni imamu mwingine, mimi naondoka. Falamma atahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbaruhu al-khabar, alipokuja mtume wakamweleza habari zile. Faqal, mtume akasema, ya fulan, e fulani, ma yamna'uka an taf'ala bihi ma ya'muruka bihi ashabuk, kitu gani hicho kinachokuzuia kutotenda hicho ambacho masahib zako wanakuomba wanakuamrisha kukifanya ukifanye? Kwa nini wewe lazima uanze na qul huwallahu ahad halafu usome sura nyingine? Kama kumwambia hawa unaowasalisha wewe ndio imamu wao, wameleta ni mashtaka. Ya fulan, mtume amwambia, ma yamna'uka an taf'ala bihi ma ya'muruka bihi ashabuk, kitu gani hicho kinachokuzuia kutotenda hichi ambacho wao hawa masahibu zako wanakuomba ukifanye? Wama yahmiluka ala luzumi hadhihi sura fi kulli rak'a, kitu gani hicho, kipi hicho kinachokulazimisha kusoma sura hii katika kila rak'a? Mtume sasa amuuliza. Faqal, isikize jawabu habib. Faqal inni uhibbuha, mimi naipenda qul huwa Allahu ahad. Isikie jawabu ya Rasulullah, isikie jawabu ya Rasulullah. Faqal hubbuka iyaha adkhalaka aljanna. Isikie vizuri, hubbuka iyaha adkhalaka aljanna, mapenzi yako kwake ya kuipenda hii qul huwa Allahu ahad yatakupeleka peponi. Your love for this surah, hao ambao wasoma kizungu, amwambia your love for this surah will make you enter paradise. Mapenzi yako ya kuipenda hii qul huwa Allahu ahad yatakupeleka peponi. Ndugu zanguni, pengine huyo hakuwa ni hafidhul Quran, lakini mapenzi yake Rasulullah mwambia mapenzi yako wewe kuipenda kul huwallahu ahad yatakupeleka peponi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tanfa'una yawm Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan ibnu Abdullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yaqulu jalla wa ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam: man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashra. Siku hiyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anatokea, masahaba wamekaa, uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam unang'ara, unametemeta, una furaha, una uchangamfu, bashasha. Masahaba wakamwambia Rasulullah, ya Rasulullah, inna lanara albishru fi wajhik, hakika sisi tunaona bashasha, uchangamfu, furaha katika uso wako. Faqal, Mtume akasema, laqad atani almalak, kabla ya kidogo amenijia malaika. Faqal, malaika akasema kumwambia Rasulullah, Allah anakwambia ewe Muhammad, sikiza vizuri, Allah anakwambia ewe Mtume Muhammad, ama yurdhika, ewe Mtume Muhammad, hutoridhika wewe, annahu la yusalli alayka ahad illa sallaitu alayhi bihi ashra. Ewe Mtume Muhammad, hutoridhika wewe kuwa anayekusalia wewe mimi Allah fauka sab'a samawat nitamsalia yeye mara 10. Wala yusallimu alayka ahad, na hakuna yoyote ambaye atakusalimia wewe ila mimi Allah nitamsalimia mara 10. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim, ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa liwalidina, Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir li jami'i mauta almuslimin alladhina shahidu laka bilwahdaniyya wa linabiyika birrisala wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nar, wa na'udhu bika minan nar, wa na'udhu bika minan nar wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.